Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, ikiwa ni tarehe 8 hii hapa mwezi wa pili mwaka 2018, mpenzi mtazamaji, tunakutana tena katika nafasi yetu nzuri kabisa hii hapa ya Damka na Magazeti. Mpenzi mtazamaji, nikukaribishe moja kwa moja katika vichwa vya habari vya magazeti ya leo ya Tanzania. Mpenzi mtazamaji, nianze na gazeti hili hapa la Mwananchi, wanakuambia serikali kupandisha madaraja ya walimu. Naibu waziri TAMISEMI aliambia bunge kwamba serikali imeshamaliza mchakato na mapitio yote. Alafu anakuambia mbunge ahoji wakuu wa wilaya na mikoa kuwashusha madaraja walimu wakuu. Anakuambia Chadema yalia na madc pamoja na CCM yajibu mapigo. Pia anakuambia BASATA yalipuliwa bungeni na yadaiwa kugeuka mahakama. Pia anakuambia chumba cha hoteli cha shilingi 22.4 milioni cha zua gumzo nchini. Pia anakuambia Tanzania kuwa na watu 58 milioni. Pia anakuambia majigambo ya uchaguzi ya tikisa. Hiyo habari unaweza kuikuta katika ukurasa wa pili wa gazeti hili hapa la Mwananchi. Afu kwa juu hapa anakuambia Kenya yatoa sababu ya kutimua mshirika wa Raila Odinga. Pia anakuambia serikali kujenga flower nyingine 7 Dar es Salaam. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Mwananchi. Katika upande wake wa nyuma hapa katika upande wa nyuma tunakutana na habari za michezo, anakuambia Okwi amjibu Chirwa, Simba ikilipa kisasi kwa Azam FC. Pia anakuambia BASATA yalipuliwa bungeni yadaiwa kugeuka mahakama. Hilo ni gazeti la Mwananchi mpenzi mtazamaji. Nikamate gazeti jingine la Nipashe. Nipashe hapa wenyewe anakuambia bunge la ibana serikali iache trilioni 2 mitaani. Pia anakuambia wasombwa maji wafariki wakimkabili mamba mtoni. Pia anakuambia siri kibao kipya wasafiri unga. Umeona, wasafirisha unga mpenzi mtazamaji. Afu anakuambia bei ya petroli yapanda tena. Pia anakuambia Yanga yafuatwa kimya kimya kafu. Hizo habari unaweza kuzipata katika ukurasa wa pili wa katika gazeti hili hapa mpenzi mtazamaji la Nipashe. Tukiligeuza kwa nyuma wanakuambia ukisikia Okwi Simba kacheka, sasa hasira zote zaelekezwa kombe la shirikisho Jumapili. Pia anakuambia Yanga yafuatwa kimya kimya kafu. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Nipashe. Nikamate gazeti hili hapa la Tanzania Daima, wanakuambia Lissu amchambua Dr. Slaa kama njugu. Pia anakuambia mbunge ashangaa Babu Seya kuachiwa. Alafu anakuambia ahadi milioni 50 kila kijiji kutelekezwa. Alafu pia anakuambia mwanasiasa wa upinzani Miguna afukuzwa Kenya. Alafu anakuambia Mlinga ataka waziri Ndalichako ang'oke. Hiyo habari unaipata katika ukurasa wa 5 katika gazeti hili hapa la Tanzania Daima. Juu anakuambia hapa bei za mafuta zimepanda tena. Profesa J azuia kumuona Sugu. Pia anakuambia Simba FC mambo ni hivi. Hiyo ni Tanzania Daima mpenzi mtazamaji. Katika upande wake wa nyuma wanakuambia mambo Simba mambo ni hivi, yaifyatua Azam FC, Oku amkimbiza Chirwa. Pia anakuambia Kacha wamtaka Aslay ajisalimishe. Pia nakwambia wapinzani wa Yanga watua kimya kimya. Mpenzi mtazamaji, ni gazeti la Tanzania Daima hili hapo. Nikamate gazeti jingine hili hapa la Habari Leo. Habari Leo wenyewe wanakuambia mwalimu mkuu atupwa jela kwa rushwa ya shilingi 50,000. Hiyo habari unaweza kuipata katika ukurasa mpenzi mtazamaji wa 8. Pia nakwambia uhamiaji wafichua hujuma zaidi ya pasipoti, Sugu kuanza utetezi wake kortini leo. Hiyo habari unaweza kuipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili hapa la Habari Leo. Pia nakwambia Tanzania ya ng'ara utawala bora barani Afrika. Habari hii kamili unaweza kuipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili hapa la Habari Leo. Katika upande wa nyuma tukigeuza gazeti hili hapa wanakwambia Simba hii ndiyo Simba. Pia anakwambia Aslay Hamakiu wazua jambo Zanzibar. Anakwambia bunge lataka kwa wasanii kusajiliwa. Anakwambia Msajigwa aeleza kinachoibeba Yanga. Hilo ni gazeti la Habari Leo mpenzi mtazamaji. Sasa hivi nikamate gazeti la Mtanzania ili hapo nakwambia sakata la pasipoti mpya lazidi kunoga. Pia nakwambia watuhuma uhamiaji watuhumu wanasiasa kutumiwa kukwamisha mradi huo. Hiyo habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 4. Pia nakwambia siku za Zuma sasa zahesabika.
Tukigeuza katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili hapa la Mtanzania tunakutana na habari ya michezo, anakuambia Simba hii haipimiki, yailiza Yanga FC St Louis ikishuhudia jukwaani. Pia nakwambia Conte kufukuzwa Chelsea ikichemka nne bora huyo. Hiyo ni habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 30, mpenzi mtazamaji, katika gazeti hili hapa la Mtanzania. Afu hapo kwa upande wa mbele juu anakuambia bunge la kataa hoja ya peneza ya kugawa taulo za kike bure. Pia nakwambia Simba yailiza Azam FC. Pia nakwambia msamaha wa Babu Seya waibuka bungeni. Hizo habari unaweza kuzipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili hapo la Mtanzania, mpenzi mtazamaji. Sasa nikamate gazeti jingine hili hapa la Uhuru. Gazeti la Uhuru wanakuambia uhamiaji yalipua waliotaka kukwamisha pasipoti mpya. Wafungwa 2.7% wanaishi na virusi vya ukimwi. Pia anakuambia wabunge wataka taasisi ya elimu watu wazima ivunjwe. Juu hapo anakuambia BAKWATA sasa kudhibiti wanaotapeli wahujaji. Mpenzi mtazamaji, hilo ni gazeti la Uhuru hapa. Hapo wanakuambia wabunge wataka taasisi ya elimu ya watu wazima ivunjwe. Katika ukurasa wa nyuma kabisa wa gazeti hili hapa la Uhuru, mpenzi mtazamaji, wanakuambia Kacha awaweka kati Aslay pamoja na Hama Q, awapa siku 9 kujisalimisha. Alafu anakuambia chuo Basra yaonja raha ya ushindi, Simba yalipa kisasi kwa Azam. Hilo ni gazeti la Uhuru katika upande wa michezo, mpenzi mtazamaji. Sasa nikamate gazeti jingine, ni gazeti jingine mpenzi mtazamaji, ni gazeti hili hapa la Kiislamu ambalo linaitwa mpenzi mtazamaji An-Nur. An-Nur wenyewe wanakuambia maendeleo hayapatikani kwa maandamano. Takbiri. Pia nakwambia fanyeni jihadi ya kazi kujitolea, wala msisubiri wafadhili au wahisani. Alafu nakwambia pia hapa Kundecha atoa nasaha kwa maimamu wahitimu. Hilo ni gazeti la An-Nuru, mpenzi mtazamaji, katika ukurasa wake wa mbele kabisa hapa. Alafu kwa nyuma nakwambia Simba yaanza kunusa ubingwa. Pia nakwambia Chirwa aipa jeuri Yanga. Bunge la vunja ukimya BASATA. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la An-Nur. Nikamate gazeti jingine hili hapa mpenzi mtazamaji, ni gazeti jipya kabisa. Nadhani ndio kwa mara ya kwanza sisi tunalisoma hapa. Ili gazeti linaitwa Zanzibar. Gazeti la Zanzibar wenyewe wanakuambia Balozi Amina, baadhi ya watendaji wanakwamisha bidhaa za Zanzibar, waelezeni wananchi mafanikio ya serikali. Pia nakwambia hapa RC tusiwaonee aibu madereva wazembe. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Zanzibar, katika ukurasa wake wa mbele kabisa hapo mpenzi mtazamaji. Sasa nikamate gazeti jingine hili hapa, ni gazeti la michezo. Ili gazeti la Sport Leo wenyewe wanakuambia Simba acha kabisa, Chirwa huyu hazuiliki hata kidogo. Pia nakwambia mapya sasa yaibuka Chelsea. Hiyo habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 24 wa gazeti hili hapo mpenzi mtazamaji la Sport Leo. Kwa nyuma hapo nakwambia mapya sasa yaibuka Chelsea, ubingwa EPL waachia laana makocha, kama unavyoona hapo mpenzi mtazamaji, katika gazeti hili hapa la Sport Leo. Nikamata sasa bingwa hapo nakwambia Simba ni afu anakuambia yaichapa Azam 1-0 na kuzidi kujichimbia kileleni. Okwi atupia kwa cross maridadi ya kwasi. Pia anakuambia raha tupu. Chirwa ubingwa kwanza, mkataba baadaye. Jangwani wapoteza maboya St Louis. Tishishimbi aipa makavu Simba Sport Club. Hilo ni gazeti la Bingwa mpenzi mtazamaji. Kwa upande wa nyuma hapa nakwambia mpenzi mtazamaji, katika gazeti hili hapo la Bingwa wanakuambia kitanuka, wanakuambia Conte apumulia mashine huko Stamford Bridge, kama unavyomuona hapo mpenzi mtazamaji katika gazeti hili hapo la Bingwa. Sasa nikamate gazeti jingine mpenzi mtazamaji la Mwanaspoti. Mwanaspoti wanakuambia asante Okwi, show ya kibabe ya mtu tatu. Anakuambia Wenger awavuruga Mourinho na Guardiola, Msimbazi Jangwani zapewa mchongo. Anakuambia walahi, msipojipanga Chirwa atawanyoosha. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Mwanaspoti Nikamate gazeti jingine sasa, hili hapa ni gazeti la Udaku, ni gazeti la Amani. Wanakuambia huku akitimiza siku 85, mapya ya Lulu gerezani yaanikwa, kutinga gerezani la baini maisha yake ya sasa. Hapa nakwambia anti Woya wa mbipu waziri Shonza. Pia nakwambia mtungo wa mademu wa Mponza Alikiba. Katika upande wa nyuma wa gazeti la Amani ile hapo nakwambia Wastara anza matibabu atoa neno. Pia nakwambia Conte Koleta apata janga zito, asimulia alivyonusurika kifo. Mpenzi mtazamaji, hilo ni gazeti la Amani ambalo linakamilisha magazeti ambayo ni kuandalia siku hii hapa nzuri kabisa, siku ya Alhamisi tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, kikubwa endelea kutufuatilia kwenye Facebook, tunapatikana kama Mkatavi wa Katavi, kwenye Instagram tunapatikana kama Mkatavi TV. Nikutakia asubuhi njema na Alhamisi njema.
Damka na magazeti na Mkatavi TV.